Lakini sijajua kati yenu ni yupi mtoto aliye jasiri kati yenu.
Na sasa nimeagizwa nije nikupatie masharti ya mkoba wa kuagua.
Tulia nakwambia. Tulia.
Naomba tusamehe, turudi tena.
Tulia. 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 Mlivyonigandisha nyewe. Tulia. Kelele. Na nimeanza na wewe. Mtadili na mmoja baada ya mwingine.
We naye na kusubiri muda wote utokei. Unajua maji yenyewe ya foleni.
Huku jana nimepigwa. Unajua kupigwa? Yaani nimepigwa jana, kila kiungo kinaniuma.
Kwani peke yako? Mimi jana nimepigwa, yani mwili wote unaniuma. Yule mtoto jana kanipiga vibaya. Ila ujue nini? Haya yote kasababisha Chawilo.
Chawilo?
Ndio.
Una habari kama Chawilo aonekane amepotea?
Eh?
Oh.
Tumekwisha.
Yaani yule mtoto atakuwa kashajua uchawi. Tena uchawi ule wa baba yake.
Kweli na babake alikuwa mchawi kweli kweli. Kashaulisi kila kitu kalisi kabisa yeye sasa hivi. Kashamtishisha yeye mwanae.
Kobelo, baada ya kuvaa mkoba wa kuagua inakupaswa uendeleze. Na sasa nimeagizwa nije nikupatie masharti ya mkoba wa kuagua.
Kwa nini upendi kunisikiliza wewe? Ni kitu gani hasa unachotaka wewe? Biblia wewe ya nini? Mpaka ufe basi roho yako irizike, uniache mimi katika matatizo kama haya. Eh?
Sasa hebu nifikirie utakapokufa, na atanipa mimi msaada? Mtu mwenyewe kutoka katika familia ya mizimu. Biblia yaweza nini? Uone kama ni matatizo yale. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nairudisha ile Biblia unayoitaka wewe, nairudisha kwa mwenyekiti. Tena leo leo ninavyokuambia. Nampelekea mwenyekiti kwa sababu nikuendekeza wewe unaweza kuja kanifia huku na kuona. Afadhali nimekukuta mzee. Shikamoo.
Mara habari gani?
Nzuri. Naomba upokee hichi kitabu.
Sasa nipokee kitabu hiki cha nini mimi kwangu?
Pokea kwanza alafu nikuelezee.
Siwezi kupokea kitu ambacho mimi sikijui mama.
Hiki kitabu ni cha wale wanaojenga kanisa hapo, wageni wako wanaofikia hapa, na ndio maana nimekileta ili uweze kuwapa.
Sawa, wageni wangu nyinyi mmekipata pataje?
Hiki kitabu alipewa mume wangu kama zawadi, lakini kimekuwa ni matatizo. Eh? Pokea mzee wangu.
Lakini nyinyi si zawadi mmepewa?
Na ndio maana nimeongea tokea
Sasa kama mmepewa zawadi tumieni, sijapewa mimi hiki.
mzee.
Kitu cha zawadi kinakataliwa bwana.
Na ndio maana tokea hapo awali niliongea baba, hiki kitabu kimekuwa ni tatizo, naomba
Hiki kitabu si mlipewa nyinyi kama zawadi? Wewe mama una matatizo kweli jamani. Sasa mimi nikipeleke wapi?
pokea kwanza mzee wangu. Samani.
Na mama, unanigia wakati mgumu sana.
Nisaidie mzee wangu.
Kilichonileta kwako kaka ni kitu kimoja tu. Moja, nahitaji mkoba wa kuagua. Na pia kwa nini unateseka kwa kitu ambacho hukitaki? Eh?
Pita ndani ukachukue.
Bado kuna vitu viwili tena navihitaji kutoka kwako. Cha kwanza bangili, na kitu cha mwisho tone lako la damu.
Asimu, siwezi kukupatia tone la damu.
Elewa mkoba umeshauvaa huo.
Kwa nini unakosa chembe ya huruma Asimu? Katika hali hii unaniomba tone la damu yangu.
Siwezi nikautumia mkoba bila tone lako la damu wewe.
Siwezi kukupatia tone la damu.
Naomba tone la damu nasema.
Siwezi kukupatia tone la damu.
Bila damu yako mimi mkoba siwezi nikaenda kufanyia kitu chochote leo.
Jamani, jamani. Nini? Nini jamani, kitu gani hapa? Eh? Wewe unataka nini wewe? Asimu, una akili kweli wewe? Ndio umekuja kumuua kabisa ili mbaki katika matatizo, si ndio? Unaona hata huruma nani nilokuwa nayo kweli? Si umeshapewa, si uondoke? Eh? Unachotaka wewe hapa ni nini? Hebu nenda bwana wewe. Mtoto mdogo kulisisi mauchawi ambaye anakuzidi nguvu. Nenda bwana. Mtazame kwanza. Wenzio wanarisi wameshazeeka, sio mtoto mdogo umri huo.
Mume wangu, pole. Pole mume wangu. Ile Biblia mimi nimeirudisha. Nimempa mwenyekiti.
Babana, babana, sijamuona.
Kwa mama Mkuza umeenda?
Jamani, huko kote nako naambia tayari nimeshafika.
Jaribu kwa mama Zaka.
Basi ngoja nijaribu.
Hauna haja ya kulia. Nafahamu wapi pa kumpata mtoto.
Mwanangu.
Nijua tutakuja. Na mimi umeniletea nilichokuwa nakihitaji, sio? Kamata. Kamata.
Shika kigogo chako. Ninahitaji mtoto wangu.
Nachokomba mwanao msahau. Kwa kuwa mkeo mjamzito, subiri tu mwingine. Siku zote mlambazi usahau, ila mtupa maganda asahau kamwe. Hivi unadhani maumivu gani unayopata katika jicho langu? Muda wote kutoa matongotongo. Umesahau?
Hasimu. Kobelo. Unajua nini ni wanangu? Lakini sijajua kati yenu ni yupi mtoto aliye jasiri kati yenu. Sasa ili niweze kujua ni nani jasiri, hebu pambaneni hapa kidogo.
Baba, mimi siwezi kupigana na mdogo wangu.
Kwa nini?
Siwezi kupigana na mdogo wangu.
Nani anayekuambia kwamba upambane? Si mimi babako? Haya, pambana sasa.
Mimi siwezi.
Pambana!
Kupigana siwezi.
Hasimu, njoo simame hapa. Alafu nikuone Kobelo ukatae, nitakupa adhabu ya kutokula wiki nzima hapa ndani. Na hamna kutoka.